Wakati wa kutengeneza na Bwana ndiyo sasa, ndiyo sasa. Mkutano huu haujaja tu kwa ajili ya kuokoa ambao bado hawajaokolewa. Mkutano huu umekuja pia kuamsha wale ambao walichoka. Umemsubiri Bwana mpaka amefika mahali umechoka. Tumekuja kukuamsha tena, mtu wa Mungu. Anakuja upesi, anakuja upesi. Yesu yuko mlangoni, anakuja. Oh, anasema bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Ni Bwana anayejua kulipa vizuri, atamlipa kila mtu sawa na matendo yake. Nataka nikuhimize wewe ambaye unaendelea kumtumikia Bwana, umeanza kuchoka, taa yako imeanza kufifia, inuka tena, weka mafuta mapya. Yuko malangoni, yuko malangoni, Yesu anarudi. Yuko malangoni, Yesu anarudi. Yuko malangoni, Yesu anarudi. Yuko malangoni, Yesu anarudi. Anakuja kuchukua waliotakaswa, anakuja kuwachukua waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Anakuja upesi. Haleluya! Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Nisikilize. Unaweza kusema tulianza kuhubiriwa toka zamani habari za kurudi kwa Yesu. Ndivyo hata watu wakati wa Nuhu walikuwa wanasema tangu zamani, haijawahi kubadilika. Lakini nataka nikwambie, laiti ingekuwa tunasubiri kwenda kwa Yesu kwa njia ya unyakuo peke yako, ungejivuna. Lakini kwenda kwa Yesu kuna unyakuo wa jumla, lakini kuna unyakuo wa mmoja mmoja. Unyakuo wa mmoja mmoja ni wakati ambapo ulikuwa bafuni unaoga, umeteleza, unaanguka, wanakuja wanakubeba, wanakukimbiza hospitalini. Unapofika hospitalini, daktari anasema huyu hayupo tena, ameshaondoka. Maana yake nini? Mwili umebaki, lakini wewe utakuwa umeondoka kwenye huo mwili. Kama vile tunavyoona kwenye ndoto, unakuwa umelala, lakini unaota uko Arusha, unaota uko Babati, unaota uko shambani. Ndivyo itakavyokuwa. Utakuwa kama unaota, ndio unaondoka kwenye mwili wako, ndio unatoka kwenye mwili wako. Matendo uliyoyatenda ndio yatakuwa yanakuongoza uende wapi. Nisikilize vizuri. Ndio maana watu wengine siku yao ya kuondoka ikifika, wanapiga mateke mpaka watokee mabausa ya kumshika. Niache, mnanichukua, mnanipeleka wapi? Mateke anarusha. Mtu huyu alikuwa mgonjwa, hajala siku zote, hana nguvu, lakini siku anapokata roho mpaka wamshikilie watu kitandani. Niacheni, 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 mnanipeleka wapi? Wanakupeleka huko huko ambako ulipokuwa unakunywa pombe una enjoy, huko huko roho yako lazima iende jehanamu ya moto. Huko huko mtu analia. Mtu mmoja kule Urusi, yeye alikuwa ni mchimba madini. Wakati anachimba madini, bahati mbaya udongo ukamwangukia ukamfunika. Wakati udongo umemfunika, wakawa watu wanafanya jitihada za kumfukua yeye, roho yake ikatoka. Akaona anaondoka kwenye mwili, kaona ametoka, anawaona watu wenye mabawa meusi wanampokea. Upande mwingine anaona watu kama malaika, watu wema wamekaa upande mwingine. Anatamani kuondoka awafuate walio wema, lakini hawezi. Wale wanamwambia Mungu wetu anahukumu kwa haki, anahukumu kwa haki. Haiwezekani ukawa unakula maisha, unakula bata, unakula kila anasa, alafu na uzima wa milele ukaupate. Huu uzima wa milele ni kwa waliojikana. Yesu alisema mtu akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, akatae ujana, akatae ujana, akatae ubinti wake, akatae aweke pembeni, amfuate Yesu. Lazima kujikana kwenye kumfuata Yesu. Tunaacha tunavyovipenda kwa ajili ya Yesu, maana tunajua yuaja na malipo, anakuja na malipo. Ni mwaminifu yeye, ni mwaminifu yeye.